Mambo kwa sasa kwa upande wa Feisal Salum Feitoto, kwa lugha nyepesi naweza kusema yanamwendea mrama, ambapo wanasoka wengi kwa sasa wamekuwa wakimgeukia yeye na kumsema vibaya, wengi wao wakisema kwamba Feisal Salum Feitoto hajielewi. Hii ni mara baada ya Feisal Salum Feitoto kuondoka katika klabu yake ya Young Africans kwa sababu ya kukataliwa kuna kujiunga na matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC, ambao waliweka ofa nono mezani ya kumtaka mchezaji huyo kutokea katika kikosi cha Young Africans, namzungumzia Feisal Salum Feitoto. Mara baada ya klabu ya Young Africans kumkazia Feisal Salum Feitoto kuondoka katika klabu hiyo, ndivyo Feisal Salum Feitoto akachukua maamuzi hayo tokea mwezi Novemba alivyoondoka kambini mpaka leo hajarejea katika klabu yake hiyo ya Young Africans ambao wanashiriki katika michuano ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika na tayari wameshatinga hatua ya robo fainali. Je, kwa upande wako na utasema kwamba Feisal Salum Feitoto hajielewi ama la? Ila wanasoka wengi kama nilivyokuambia wamekuwa wakimsema hivyo Feisal Salum Feitoto, wakisema kwamba hajitambui. Wengi wao wakisema kwamba ni heri arudi katika klabu yake ya Young Africans, kama hataki kucheza basi amalizane nao kiamani, kwa sababu klabu ya Yanga tayari wameshakunjwa roho ya kutaka kumwachia mchezaji huyo kwa timu ambayo ipo tayari, basi wafike mezani waongee kuhusiana na mchezaji huyo Feisal Salum Feitoto, ambapo kwa sasa bwana hayupo katika kikosi cha Young Africans, na kama unavyojua kwa sasa yupo katika kikosi cha Tanzania Taifa Stars kwa majukumu ya mechi ya kimataifa, ambapo siku ya tarehe 28 kwa kichwani mbali kwa pia dhidi ya timu ya Uganda. Tafadhali tafadhali endelea kufuatilia chaneli hii kwa habari mbalimbali za kimichezo zenye ukweli na uhakika. Nikwambie asante na kwaheri. Thank you.